Kwa mara ya kwanza mimi nimekutana naye Morogoro, chuo kikuu cha Sokoine. Mimi nilikuwa nasoma wakati huo, nilikuwa mwaka wa 5, na alikuwa anasoma, lakini yeye alikuwa amekuja pale kwa haya mafunzo tunaitaga field practicals. Kwa alikuwa amekuja pale kwa hicho kipindi. Nikakutana naye kwa sababu kuna muda tunakuwa tuna intermingle. Kuna kazi anazifanya, kuna muda tunakuwa signed, tunafanya pamoja japo hatusomi kitu kimoja. Kwa hiyo tulianza kama marafiki tu.
Hatukuongea mengi sana. Tulikutana kule, akaniambia, naomba namba yako ya simu kama nimekuelewa elewa fulani hivi. Nikasita, ila baadaye nikampatia.
Hadi kafika muda yeye akaondoka, akarudi chuoni kwake, na mimi nikagraduate chuo, nikaingia mtaani. Bahati nzuri nikaajiriwa kwenye Wizara ya Mifugo, nikapangiwa kituo wakala wa maabara ya veterinari Tanzania. Wakati anaendelea na masomo yake, ikabidi arudi tena kufanya field. Akarudi kufanya kwenye kituo ambacho mimi nafanyia kazi.
Maandalizi yangu nilikuwa nimeshafanya muda mrefu. Sema jana tu nilikuwa nachukua vitu vyangu na kwenda saluni moja kwa moja kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya tukio zima la jana.
Kwa jana sikuwa na mambo mengi sana. Yaani kwa sababu maandalizi yote yalikuwa yashakamilika. Kwa hiyo kwa jana nilivyoamka, focus yangu yote ilikuwa ni kwa ajili ya hiyo siku yangu ya jana ambayo ilikuwa ni muhimu. Kwa hiyo nilivyofanya na nilipumzika of course, nililala mapema, nika relax. Nilivyoamka nikaenda zangu saluni, nikafanyiwa mambo mambo kidogo kujiweka sawa. Mwenzangu Katarina, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu.
Na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Wakati ule wa kuvalishwa pete, nilikuwa najisikia furaha kubwa mno, maana hapo ndio naitwa mke halali sasa. Nilijisikia furaha sana.
Nikajikuta tu naselebuka nacheza. Siku mimi sijui hata nilikuwa nacheza step gani, lakini nilikuwa nasema mimi nitacheza.
Fredy, mambo yamekurudia bwana. Picha irushwe huo BVM. Makofi na vigeregere, naomba mkate hiyo keki kwa mara ya kwanza. Kata keki hiyo kubwa sawa sawa na maelekezo. Taratibu, hamna haraka, tupo kwa ajili yenu leo. Makofi na vigeregere jamani.
Muda ule ambao tulilishana mimi na mume wangu, pale nilijisikia wa tofauti sana. Nilijisikia kupendwa.